Wapendwa, natumaini ni wazima afya. Karibu kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona gauni ambayo ni ya kuchanganyia juu chini, lakini pia mbele ni ndefu, nyuma ni fupi. Hichi ni kitambaa chetu ambacho cha kitenge kitakwenda kutumika kwa chini, na hii ni American satin ambayo itakwenda kutumika kwa juu. Kwa hiyo hapa nimekunja mara nne ili kuweza kukata kipande cha juu. Kama mnavyoona wapendwa, hapa nimekunja mara mbili, sitakwenda kuweka zipu, ndio maana huku sijaachia sehemu ya zipu. Nimepima shingo ya 3.5, nikashusha 2.5 kwa ajili ya nyuma na nikashusha 5 kwa ajili ya mbele. Nimepima bega ambayo ni 8.5, kwa hiyo nikashusha nusu inchi hapa, na nimepima kopa yangu ambayo ni 8.5. Kwa hiyo nikapima kifua, kifua ni 36, kwa hiyo ni inchi 9, nikaongeza na inchi 2 za kushonea ikawa inchi 11. Kwa hiyo nitakwenda kukata. Okay, baada ya kukata kipande chetu ni hiki. Kwa hiyo hiki cha ndani nitakwenda kukitoa ili niweze kurekebisha hiki cha juu kiweze kuwa kipande cha mbele. Kwa hiyo sehemu ya kwapa pia nitakwenda kuipunguza kidogo. Nitaipunguza namna hii. Tarudi na sehemu ya shingo nitakata. Kwa hiyo hiki ndio kipande chetu cha mbele na hichi ni kipande chetu cha nyuma. Okay, kumbuka urefu wa kipande chetu hiki cha juu kilikuwa ni inchi 10 na niliongeza inchi 1 kwa ajili ya kushonea ikawa 11. Basi tutakwenda kuangalia vipimo vyetu kwa vipande vya chini, ambapo kipande cha mbele kina urefu wa 36, kipande cha nyuma kina urefu wa 46. Kwa hiyo tutatoa kipande cha juu 36, ukitoa inchi 10 unabakiwa na 26. Kwa hiyo kipande cha mbele cha chini kitakuwa na 26 na 46 ukitoa inchi 10 unabakiwa na 36. Kwa hiyo kipande cha chini cha nyuma kitakuwa na 36. Nitakwenda kukata solo. Okay, wapendwa, nimekata kipande cha mbele solo tu kawaida namna hii, ambapo huku juu nimeweka 11, ambapo ndio kipande chetu kifua chetu tumeweka kipimo cha 11, urefu nimeweka 28, inchi 2 kwa ajili ya kushonea. Unaona? Kwa hiyo hichi ndio kipande chetu cha mbele. Tutakwenda kukata pamoja kipande chetu cha nyuma. Unaweza kuona kitambaa chetu kimebaki kidogo ambacho ndio hiki. Kwa hiyo nitakunja mtindo wa sambusa namna hii. Ikumbukwe urefu wa kipande cha nyuma tumesema unatakiwa uwe 36. Kwa utakwenda kupima tuone 36 inapoishia. 36 inaishia hapa. Unaweza kuona kipande kinachobaki huku ni kidogo sana, hakitoshi kifua kukatwa. Kwa hiyo inabidi tutumie njia mbadala ili kipande chetu hiki kiweze kutosha. Tutaangalia kipande cha mbele kilikuwa kina 26, lakini kwa sababu hiki kinabidi kiunganike na kipande cha mbele, tutakwenda kupima 26 inapoishia, lakini tutaongeza zile inchi 2 za kushonea hapa kwenye 28. Unaona? Alafu tutarudi huku mbele, huku juu kuweza kutengeneza duara yetu maeneo haya. Unaweza kuona hapa tukipima tuna zaidi ya 11, hata ukiangalia tuna 14. Lakini hebu tuangalie kipimo chetu. Je, kutoka hii sehemu tutaipata hiyo 36 tuliokuwa tukiitaka? Unaona? 36 ipo. Lakini ili tusiharibu kitambaa, ili tusiharibu, tutapanda kwa juu huko. Tutakwenda kupima juu kidogo ili tuipate ile 11 yetu. Hebu pima hapa uone kama uko na 11. Hapa tuna 12, bado kuna inchi moja inazidi, na sisi hatutaki kuharibu. Tutapima hapa juu. Hapa juu tuna 11. Basi kutoka hii point tutakwenda kupima ile 28 ambayo tunatakiwa tuwe nayo. Unaweza kuona 28 inaishia hapa kalama, alafu tutarudi tena huku juu, tutakwenda kupima hiyo 36 inapoishia. 36 iko hapa. Tutaongeza na inchi 2 za kushonea itakuwa kwenye 38 hapa. Kwa kutoka hii point tutakwenda kutengeneza duara yetu kwenda hiyo sehemu.
Kwa hiyo utajitahidi kutengeneza duara ambayo haijapinda namna hiyo. Tutakwenda kukata. Unaweza kuona hichi ndio kipande chetu cha nyuma, kiko hivi kwa chini na huku ndo juu. Kwa hiyo utakachokwenda kukifanya hapa, tutakwenda kugeuzia vipande vya juu, na baada ya hapo, mimi sitaki hii sehemu inayong'aa kwa nje, nataka sehemu ambayo haing'ai iwe kwa nje. Kwa hiyo nitakwenda kushika namna hii, nitakwenda kupaunga hii sehemu, kipande cha juu na cha chini, na kwa mbele pia nitakwenda kufanya hivyo. Napenda kama mnavyoona nimegeuzia shingo, utakwenda kuinyosha vizuri na nitaunga kipande cha juu na cha chini. Naweza kuona huku ni mbele, huku ni mbele na huku ni nyuma namna hii. Kwa hiyo sasa tutakwenda kukata mkono. Unaweza kuona kitambaa kilichobaki ni kidogo sana, kwa hiyo inabidi tutafute manuva ya kupata mkono. Nitakwenda kukunja namna hii, kisha nitakwenda kutengeneza kopa yangu. Kopa yangu itakuja mpaka hii sehemu, unaona? Ama unaweza ukaamua kabisa kupima kwa hapa uone uko na ngapi. Kiangalia hapa nipo kama na 10. Kwa hiyo hapa panatakiwa pawe 10. Panatakiwa pawe 10 namna hiyo. Alafu huku chini tutakwenda kutengeneza kiduara cha namna hii. Kwa hiyo mimi huu ndo utakuwa mkono wangu sasa. Unaweza nimekata na huku nimeweka alama. Nitakapokwenda kuanza kushona sehemu ya kwapa hapo hivi, naona utashika mkono wako utaweka katikati, utashona mpaka mwisho na upande wa pili mpaka mwisho. Okay, wapendwa, mnaweza kuona mkono nimeweka uko namna hii. Kwa hiyo huo ndio mkono wetu, na nimeunga pembeni. Mnaweza kuona gauni yetu ndio hii. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamua ukavalia suruali ama ukavalia sketi ya tight, unakata tu sketi ya tight ndefu, lakini pia kama unaona mbele bado ni ndefu, unaweza ukaikata tu ukaipunguza ili iweze kuwa size ambayo uko unataka mwenyewe. Asanteni.